Hata mstari wa mwisho. Haleluya! Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni, Yuda alikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Bahari iliona akalikimbia, Yordani ilirudishwa nyuma, milima ilirudi kama kondoo waume, vilima kama wanakondoo. Ee bahari, una nini ukikimbia? Yordani urudi nyuma, enyi mlima.
Katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake kwetu, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi, na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Tupige magoti. Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wenu wote msamaha wa dhambi, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Sema amani ya Bwana iwe nawe. Tutakiane amani. Tutakiane baraka. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ni Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuliko wa mwili na uzima wa milele. Amen. Keti. Na wakati huo bezi mtakuwa mnaendelea kuimba hapo, na kila mmoja angalie bahasha yake. Tunaingia kutoa bahasha zetu za ahadi na zaka. Bahasha zetu za ahadi na zaka.
Nikuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri. Nikuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri.
Mpata?
Waombea watoto, Mungu awakuze katika hekima na kimo. Ombea wazazi wao wanaowalea, wawalee vema, na Mungu akawatengenezee wepesi wazazi wao katika kuwatunza hawa watoto. Nitahesabu mpaka tatu. Taomba kila mmoja ombea watoto hawa, hata kama wakwako hayupo hapa, waombee hawa. Unapoomba ndipo na Mungu anainua kukuombea watoto wako, unapoombea watoto wengine. 1, 2, 3, twende. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru sana nikisema asante kwa sababu neno lako liko wazi. Umesema tuwalete watoto wetu kwako, e Bwana Mungu. Nasi kama kanisa tumekuja mbele za uso wako, na kama watumishi wako tunawasogeza watoto hawa, e Baba, machoni pako. Mungu, tunawaombea katika jina la Yesu Kristo, uwarehemu watoto hawa, uwatakase kwa damu yako, e Bwana. Watakase wazazi wao kwa damu yako, e Bwana. Mungu, ninawaombea watoto hawa, neema yako ikapate kuwa pamoja nao, na rehema zako na huruma zako. Uliwaleta duniani na jua kwa makusudi kabisa. Ninaomba katika jina la Yesu aliye hai, watoto hawa, e Bwana, ukawakuze katika hekima na kimo, na neema yako ikazidi kwao. Makusudio uliyokuwa makusudia ya kuwaletea duniani, Mungu ukapate kuyaomba. Nikiwaombea wazazi wao wakawalee vyema watoto hawa kama ulivyokuwa umekusudia Bwana, kawatengenezee wepesi wa kuwalea vyema kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto hawa ninaomba wafungue katika vifungo walivyofungwa vya katika jina la Yesu, damu yako ikawaweke huru, kawatoe katika roho za mibaya, kawaokoe na dunia iliyojaa hadha na misukosuko na magonjwa ya aina mbalimbali, mapepo yanayoolea watoto hawa nayaang'oa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na watangazia uhuru kwa
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Bwana Mungu akubarikie maisha yako ya sasa. Bwana Mungu akubarikie maisha yako yajayo. Bwana Mungu akubarikie miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, miaka 50 ijayo. Neema ya Bwana isikupungukie. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwende kwa amani. Praise, tunapojiandaa kupokea matangazo.
Yake Yesu, ni neema yake Yesu, si mimi, si akili zangu, ni neema yake Yesu, ni neema yake Bwana Yesu, ni neema yake Bwana Yesu, si mimi, si akili zangu, ni neema yake Yesu, ni neema yake.
Haleluya. Makofi mengi mengi kwa Yesu. Unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi. Haleluya. Naomba nitengenezee vizuri mic yangu. Iko ipe spidi kidogo, sio nono sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitengenezee vizuri. Haleluya. Hapo hapo inatosha. Haleluya. Inatosha. Funika macho yako basi ukiwa umeketi uweponi kwa Bwana, tuombe. Mwambie Yesu, unifundishe, nihekimishe. Baba Mungu, katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai, ni siku njema tena umetupa watoto wako, kama neno lako linavyotuagiza tusiache kukusanyika na kufanyia ibada. Siku ya leo tunashukuru kwa Roho Mtakatifu aliyetukusanya hapa. Asante kwa kila mmoja uliyempa uzima na afya na hata kumkumbusha kukaribia madhabahuni pako na kuja kukusikiliza, kukutolea sadaka na kukuabudu. E Mfalme, ninamwombea kila mmoja aliyefika mahali hapa umrehemu, na ninaomba uwepo wako tena mahali hapa katika kipindi kinachoendelea ambacho tuna nia kujifunza neno lako takatifu. Bwana, ninaomba kalitumie sawasawa na unavyotaka. Fungua masikio yetu ya ndani tukapate kusikia neno lako na kulishika. Katika jina la Yesu, saidia kila mmoja kuelewa na hata kulitendea kazi neno lako. Ninasimama kinyume na shetani katikati ya kusanyiko. Kwa jina la Yesu aliye hai, una nafasi mahali hapa Ibilisi, ninakupinga. Katika jina la Yesu nakukaribisha Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuitike amen. Amen. Muda wetu ni mchache na tuna mambo mengi ya kujifunza, lakini nitajitahidi sana kufika mahali ambapo naamini Roho Mtakatifu atapenda kutufikisha. Kwa wale ambao tumekuwa wote tokea siku ya kwanza ya semina ambayo tumeianza Jumapili, tumekuwa na somo au tuna somo jioni lenye kichwa cha nguvu ya sadaka, Na tunaangalia sadaka ya ahadi au nadhiri. Na leo ni siku yetu ya 8 na tutakuwa na vipindi viwili, yaani asubuhi na mchana, au niseme tuna vipindi vitatu, asubuhi na mchana. Ingawa asubuhi tutakuwa na asubuhi ya tunapoanza sasa hivi na kipindi kinachofuata tutakuwa na msingi mmoja, ila jioni tutakuwa na msingi mwingine katika somo hili hili la namna ya kujua nguvu iliyofungwa katika sadaka ya ahadi au sadaka ya nadhiri. Tumetunza masomo haya kwa njia ya audio CD. Ukitaka unaweza kuwasiliana na kijana wangu pale akakutengenezea mfululizo wote toka siku ya kwanza mpaka tunapoenda kumaliza. Unaweza ukapata, unaweza kumpa flash yako, atakupa namna ya utaratibu ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nimshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo tumekuwa wote hapa. Tumekuwa na vipindi asubuhi. Wale ambao mtahitaji pia kipindi cha asubuhi mnaweza wasiliana naye pale, atawatengenezea. Asubuhi tulikuwa tuna somo zuri sana, weka bidii ya kulinda imani yako kwa Mungu. Watu wengi hawajui, moja ya jambo unaotakiwa ulinde sana katika maisha yako ni imani ulionayo kwa Mungu, kwa sababu lazima ujue, ukianza kumwamini tu Mungu kama wewe mwenyewe binafsi, kama kikundi, kama taifa, jambo lolote kiliweka katika eneo la kumwamini Mungu, lazima mjue siku moja ile imani Mungu lazima aipime. Lazima Mungu aipime. Lazima. Bi yake lazima ujue kabisa kwamba shetani anatamani kuiba hiyo imani. Anapigana usiku na mchana kuiba imani yako, na ana njia anazotumia za kuiba imani yako. Kwa hiyo tumejifunza asubuhi, unaweza ukatafuta ile somo litakusaidia. Nataka nisogee mbele kidogo. Kumbuka tuna semina na niliombwa nifundishe semina hii mahali hapa. Kamata Biblia yako na daftari lako, nataka tujifunze. Sikiliza. Watu wengi wanatoa sadaka, na bahati mbaya sana Wakristo wachache sana wanajua ya kwamba Mungu ameagiza maneno mazito sana kwa ajili ya habari ya sadaka. Kitabu cha Mhubiri sura 5 mstari wa kwanza inasema, Mhubiri sura 5 mstari wa kwanza unasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara. Neno kafara ni sadaka. Kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Ukisoma mstari wa 3 utagundua alichokuwa na kilenga Mungu haswa ni nini. Angalia, anasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Mstari wa 4, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Nadhiri ni ahadi, na tunajifunza somo la ahadi. Kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa. Kwa nini Mungu akupasikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Inua kichwa. Ukisoma hii mistari unagundua Mungu anatuonya kabla hatujatoa sadaka, anataka tusikie kwanza. Niangalie usoni. Kabla haujatoa sadaka, Mungu anakuambia chukua tahadhari. Anaposema jitunze mguu wako, anamaanisha chukua tahadhari. Anasema ni heri wewe ukakae umsikilize kuliko kutoa. Mnisikilize, mimi ni mwalimu. Wengine watakufundisha heri kutoa, mimi nakufundisha heri kusikia kwanza kabla hujatoa. Kwa nini? Kwa sababu ukikosea kutoa, kuna vitu vibaya ambavyo Mungu anakufanyia kuliko wewe unavyojua. Wakristo wengi tunapenda kutoa sadaka na ni vizuri tutoe sadaka, lakini hatupendi kusikia habari za sadaka. Wakati Mungu anatufundisha anasema heri wewe ukasikie kuliko kutoa. Ukasikie nini? Ukasikie elimu ambayo inahusu habari ya sadaka, ujue. Ukijua, ukielewa, ndipo uanze kutoa. Wakristo wengi tunatoa, lakini hatuna elimu toshelevu ya habari ya sadaka. Wengi hatuna. Na ndio maana anaanza kukuonya, anasema chunga mguu wako Anasema ni heri uende ukasikie kuliko ukatoe. Wasomao Biblia wanafahamu Mungu aliwahi mwambia Sauli maneno mazito sana kwa kutumia kinywa cha Samuel. Alimwambia Sauli, kipi bora, kutoa au kusikia? Mungu alimwambia Sauli, heri kusikia kuliko kutoa. Na alimwambia wazi kabisa, ukikosea kutoa ni sawa na mchawi. Mungu anaweza akakwambia watu hawa walioko hapa ni wachawi. Kabla hujakurupuka kuuliza Mungu ni wachawi wa namna gani, au kuanza kuwatangazia watu kuna wachawi hapa, lazima umuulize Mungu uchawi wao umefungwa wapi. Anaweza kuambia uchawi wao umefungwa kwenye mfumo wao wa utoaji wa sadaka, kwa sababu ukikosea kutoa sadaka Mungu anakuweka kwenye kundi la wachawi. Nakwambia ukweli, kasome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 utaelewa. Mungu alimwambia Sauli, na niwaambie ukweli, kitendo cha Sauli kukosea kutoa sadaka, Mungu alimfuta kazi siku ile ile. Kaulize swali, Sauli alifanya nini? Alifanya kosa gani? Mungu alimwambia mfumo wa utoaji wa sadaka, anataka sadaka zipi na atoe sadaka ya namna gani, ya namna gani asitoe. Sauli akakosea, akabeba sadaka ambazo Mungu amemkataza, hakusikia. Kilichotokea, alimfuta kazi. Kuna watu wengi hapa unapoteza vitu vyako vingi, unafikiri ni shetani anafanya, kumbe ni Mungu. Kisa hatujasikia habari ya sadaka kiukweli, na tunatoa sadaka lakini hatujasikia, na mara nyingi tunapoteza baraka zetu. Labda niwaambie ukweli, ndugu zangu mlioko hapa, Mungu yuko tayari kutubariki. Na leo ameniambia asubuhi wakati namuomba, ameniambia neno la ajabu sana. Amesema nawapenda sana, nawapenda sana. Shida haipo kwake, shida iko kwetu, hatutaki kusikia. Mimi sikujua hoteli mko wengi namna hii hapa, kumbe mko wengi kweli, lakini hamjaja kusikia. Mmeandaliwa semina, hamjaja kusikia. Ile utatoa sadaka. Kwa taarifa yako, ukitoa sadaka kimakosa, Mungu anakufanyia kitu mbaya kuliko akili yako unavyojua, kwa sababu Wakristo wengi wamefundishwa kona moja, ukitoa sadaka unabarikiwa. Hawajafundishwa kona ya pili, ukitoa sadaka kimakosa hamna baraka, kuna laana. Kama unafikiri na Watanzania, Anania na Safira walitoa sadaka madhabahuni kwa Bwana, walikufa. Walifanya dhambi gani? Walikosea kutoa sadaka, hawakusikia, hawakupata kujua kiundani. Ibada ya sadaka, niwaambie, ni hatari. Katika ibada zote kibiblia, ibada ya sadaka, mnapoambiwa sisi tutamtolea Mungu hivi, sisi tutamtolea, ile ni ibada ya hatari. Bahati mbaya humu makanisani hatujafundishwa kiundani sana, lakini wanaabudu miungu wanajua wakikosea masharti ya utoaji wa sadaka wanakufa. Hakuna mtoto hapo, wote ni watu wazima, tunajua. Mkisikia fulani amekufa au kichaa au sijui nini, wanasema amekosea masharti. Bali masharti yao wanakosea wapi? Wanakosea kwenye kutoa. Sisi tunakosea sana masharti kwenye madhabahu ya Bwana, alafu tunafikiri vipi? Tunaumizwa sana kwenye eneo la sadaka. Mimi nikisikia kuna ibada ya sadaka, Biblia inasema chunga mguu wako, kwa lugha nzuri, chukua tahadhari. Hapo lazima niwe makini, nisikie, nijue, nifahamu. Yatupasa kuweka bidii kila mtu binafsi kujifunza habari za sadaka kiundani. Sadaka ziko ngapi? Anasema kusikia habari ya sadaka. Sadaka ziko ngapi? Biblia inazungumzaje juu ya sadaka? Kuna aina gani za sadaka? Hizo sadaka zinatolewaje? Baada ya kutoa sadaka tufanyeje? Kabla ya kutoa sadaka tufanyeje? Hili ni somo pana sana ambalo wewe unatakiwa ujifunze binafsi. Mungu ameweka taratibu ya kuendea madhabahu ya sadaka. Ninapoenda kumtolea Mungu sadaka nijipangeje? Ninapokuwa nimetoa sadaka, baada ya kutoa sadaka nijipangeje? Ni mambo ya msingi ambayo unatakiwa usikie, ujifunze. Ngoja niwaulize swali. Watu wengi nyinyi mnatoa sadaka. Toka umeanza kusikia habari za sadaka na unatoa sadaka, tuseme ule ukweli. Tokea umeanza kutoa sadaka mpaka leo unatoa sadaka, umeona nguvu ya sadaka kwenye maisha yako? Kwa nini tunabembelezana kutoa sadaka? Wakristo wengi tunabembelezana kutoa sadaka kwa sababu hatuoni nguvu ya sadaka. Na ndio maana tunabembelezana kutoa sadaka. Kama kila mtu angekuwa ameona nguvu ya sadaka, hakuna mtu angembembeleza mwenzie kutoa sadaka. Wala hakuna mtu angekushawishi kutoa sadaka au kukulazimisha kutoa sadaka. Ungependa mwenyewe kutoa sadaka. Kwa sababu hata Mungu anasema nawapenda watu wanaotoa kwa moyo wa kupenda.
Hatupendi kutoa sadaka ni kwa sababu hatujui nguvu iliyobebwa ndani ya sadaka, na ile nguvu haijawa sehemu ya maisha yetu. Ndio maana hatupendi kutoa. Ngoja nirudie tena. Kwa nini hupendi kutoa? Hupendi kutoa kwa sababu huoni faida. Lakini mimi natamani niwaambie wote mlioko hapa, sadaka ina nguvu. Hebu wote tuseme sadaka ina nguvu. So nasema sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu kweli kweli. Mungu ameifunga sadaka kule ndani, ameweka vitu vingi sana. Tumeanza kuangalia siku 8 tunajifunza na hatutamaliza kwa taarifa yako. Kuiangalia sadaka moja tu inaitwa ya ahadi. Sadaka ya ahadi au nadhiri. Siku 8 tunajifunza hapa ya sadaka moja tu ya ahadi. Na sikutaka kukuingiza kwenye masadaka mengi kwa sababu hii moja tu uijui. Na mimi natamani uijue ili ukianza kutoa utoe upata faida. Kwa sababu moja ya jambo ambalo linawasumbua Wakristo wengi, kwa nini hawapati faida? Nilijenga msingi siku ya kwanza. Unapotoa sadaka bila imani usitegemee kupokea. Biblia inatufundisha sadaka inatakiwa itolewe kwa imani. Na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unasema kivipi? Abili alitoa sadaka, Biblia inasema kwa imani. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 4 inasema kwa imani Abili alitoa sadaka bora kuliko Kaini. Wote wawili walienda kutoa sadaka. Mmoja Mungu anaiona sadaka yake bora, mwingine Mungu anaona hajatoa kitu. Na niwaambie, Kaini alipokosea kutoa sadaka alikutana na madhara mengi kuliko unavyofikiri. Cha kwanza alipoteza kibali machoni kwa Bwana. Cha pili, Mungu alimwambia dhambi inamwotea mlangoni. Ukikosea kutoa sadaka, dhambi zinakufuatilia. Wapo wengi hapa wanasema mtumishi, naomba maombi, dhambi ya uzinzi inanifuatilia. Mimi nakwambia utoaji wako ukoje? Sisi tunatoa sadaka ili hatujui madhara yake. Lazima tutoe kwa imani. Imani huja kwa kusikia. Lazima uanze kusikia. Mfano, sadaka ya shukrani. Lazima nisikie ili nipate imani. Imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Nitarajie yaliyobebwa ndani ya sadaka ya imani ya shukrani. Niwe na tarajio lisilo na mashaka kabisa, niwe na uhakika kwamba nikitoa sadaka ya shukrani nitapata kitu 1, 2, 3, 10 ambacho Mungu kaniahidi. Ndio maana tunasema kutoa kwa imani. Kutoa kwa imani maana yake ni mtu anatoa akiwa na matarajio fulani, na yale matarajio huwezi kuyapata kama hujasikia, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Ngoja nikuulize swali. Leo umetoa sadaka ya zaka. Inua kichwa. Nimeona watu wamekuja wametoa sadaka ya zaka. Hivi ndani ya sadaka ya zaka Mungu amekuahidi atakupa kitu gani? Baada ya wewe kutoa zaka, yaani fungu la 10. Wengi wanasema tu kwamba nikitoa fungu la 10 nabarikiwa. Baraka zipo. Mungu sio mtoto. Na Mungu hapendi kutembea na watoto, anapenda kutembea na watu wazima. Ndio maana anasema kuweni, tukue katika wokovu. Kwa lugha nzuri, ufahamu wetu uanze kukua. Kukua kiroho sio kukua kimwili, ni kukua kwenye ufahamu, kujua, kutambua. Nikisukuma kwa Mungu sadaka ya zaka, kuna kitu gani mimi na uhakika nacho nitakutana nacho? Wakristo wengi hawajui, wanajua tu sadaka inaitwa zaka, fungu la 10, na wengi hawatoaji zaka, wanatoa bahasha ya zaka. Wengi hapa hawatoi zaka, wanatoa bahasha ya zaka, kwa sababu zaka ni fungu la 10. Ukipata shilingi 100 kibiblia, shilingi 10 ni ya Bwana. Ukipata shilingi 1000 kibiblia, shilingi 100 ni ya Bwana, ndio tunaita fungu la 10. Ukipata milioni 1, shilingi 100,000 ndio zaka. Sasa angalia, wewe umetoa leo ni zaka au umetoa tu bahasha zaka? Anaweka tu chochote alichonacho mle ndani, anasema ndio zaka, anaenda anatoa, alafu anadai baraka. Mungu sio mjinga kubariki. Mungu anatafuta watoto wenye akili. Kama ni zaka ni zaka, sina zaka naendaje kutoa wakati sina zaka? Sikiliza, mimi sina zaka, sijapata 1000 wala milioni, sijapata, naendaje kutoa? Sitoi. Kama ninacho ambacho sio zaka, naweza nikapeleka kwenye kitu kinaitwa shukrani na kushukuru Mungu. Sasa angalia Wakristo wengi hapa, mimi nimeona mnatoa zaka, lakini asilimia kubwa nimeshuhudia moyoni mwangu hamjatoa zaka. Mlichokitoa ni hela tu yoyote. Kwa nzuri umetoa bahasha ya zaka, alafu unategemea Mungu akubariki. Anakubariki. Watu wengi wanatoa sadaka ya ahadi. Umeleta hapa ahadi. Wewe uliza unatoa nini? Anasema sadaka ya nini? Ya ahadi. Unamuuliza ulimwahidi Mungu kitu gani? Anasema ni sadaka ya Sisi hatutoaji sadaka, ila tunachezaga tu. Alafu mimi hapa ndo naumia kweli kwamba hela zangu zote zile nilizotoa miaka yote kumbe zilikuwa sifuri. Kama unanielewa inua mkono, kwa sababu mwingine ameanza kukumbuka kwenda dukani. Sikiliza, lazima upende kujifunza. Sadaka ya zaka imebeba nini? Sadaka ya shukrani imebeba nini? Sadaka ya jenga imebeba nini? Watu wengi wanatoa sadaka ya jenga, hawajui ndani ya jenga kuna nini. Sadaka ya ahadi imebeba nini? Kuna sadaka ya unga imebeba nini? Hatutoaji hizo, hatutoi. Kuna sadaka Biblia inafundisha humu ndani inaitwa sadaka maalum, imebeba nini? Mimi nimeziona sadaka 24 kwenye Biblia. Ni moja tu Mungu hajaniruhusu kutoa kwenye Agano Jipya. Ni sadaka ya damu ambayo alitoa Yesu Kristo, tunaita sadaka ya dhambi na sadaka ya hatia. Kuna sadaka Biblia inafundisha kabisa inaitwa sadaka ya, wengi hawajui, inaitwa sadaka ya mahali. Mahali yani unaenda kuoa, iko kwenye Biblia inaitwa mahali, ni sadaka. Uliza Wakristo wengi hapa, kwa nini ndoa zetu leo ziko vuvu? Wewe muulize, umemaliza ile sadaka? Wanaume wengi wanadanganyana, wanasema mahali hawamalizii bwana. Ile ni sadaka, wewe ni tapeli tu, umemdhulumu Mungu. Tukikutana wanaume wote tunadanganyana, mahali hawamalizii bwana. Tunaanza ng'ombe mbili, peleka hiyo hiyo, alafu tunadai harusi. Alafu tunadanganya, tunasema tutakuja kumalizia. Uliza kama wamemalizia. Halo, kamalizie rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisogea mbele kidogo. Katika eneo la kujifunza sadaka ya ahadi imebeba nini ndani yake. Tumeangalia mpaka jana mambo 6 yaliyobebwa ndani ya sadaka ya ahadi. Yako mambo 6 ambayo tumeangalia jana. Na mimi sitaki kurudia kule kwa sababu safari yetu ni ndefu na natamani nikuonyeshe mengi mengi. Kama ukuwepo katafuta hizo CD. Kama uza CD huna, tafuta kila mtu ambaye unajua ana akili anaweza kama ametunza zile notes vizuri. Mfuate, muombe hizo notes. Kama vile ulivyokuwa unasoma darasani zamani na mambo ya Mungu unatakiwa usome hivyo hivyo. Tafuta material ya kiroho. Sio tunakaa tu tunafikiri tutaenda mbinguni. Mambo ya Mungu hatutaki kuyatafuta. Tuko wazembe wazembe na wote huwa hamna wazee. Wote huwa tuko vijana watupu. Na vijana ndio wenye nguvu wanaomshinda shetani. Ambao neno la Mungu linatakiwa likae ndani yao kweli. Lakini hatutafuti material. Hili linaniumiza sana. Watoto wa Mungu wengi ni wazembe. Hatusomi Biblia, hatutaki semina, tunataka mambo yetu tu yanyoke. Hayawezi kunyoka nje ya Mungu wapendwa. Mtangulize Mungu kwanza, soma, jifunze. Hata ukipata 20 kwa 100, ukapata 20, hautafanana na aliyepata 0. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Jana tumeangalia jambo la 6, nalo lilikuwa ndani ya sadaka hii ya ahadi au nadhiri. Kuna nguvu ya kukutengenezea kiapo au agano au patano au kifungo. Nikawaonyesha waliokuwepo wazi kabisa. Sadaka ya ahadi ni sadaka ya ajabu sana. Ni sadaka pekee ambayo mwanadamu anamwahidi Mungu. Sadaka zote Mungu amesema wewe utoe. Sadaka hii ni sadaka ya kinywa ambayo wewe unamwahidi Mungu. Ndani ya sadaka ya ahadi au sadaka ya nadhiri kumefungiwa ndani yake vifungo au mapatano au maagano. Ukitaka leo kutengeneza maagano yako na Mungu, jifunze kuweka nadhiri. Au niwaambie, hakuna agano lisilo na ahadi ndani yake. Hakuna kifungo chochote au kiapo kisicho na ahadi ndani yake. Nitawapa mfano. Nyinyi mnaona viongozi wa serikali, mimi naambia Wakristo wengi wanafunga maagano mengi ila hawajui ni nini kinafanyika. Viongozi wa serikali wanapopata nafasi fulani fulani huwa wanaapa. Wote tuseme wanaapa. Sio nisema wanaapa. Kama ni Mkristo anapewa Biblia, si ndio? Kwa nini anapewa Biblia? Kwa sababu agano lile lililobeba kiapo na ahadi ndani yake, Hafanyi na watu, anafanya na Mungu. Anaposhika ile Biblia anajitengenezea agano kati ya yeye na Mungu ambalo ndani yake lina ahadi, na hamwambii mtu, anamwambia Mungu kwamba ninaapa. Wanasema kabisa, ninaapa kwamba nitailinda. Angalia ahadi yake, nitailinda katiba. Anamwambia Mungu. Na ndio maana kama umezaa mtoto polisi, mtoto ukamzaa akaenda kuwa polisi, akiapa kile kiapo na akajua kwamba ameapa kwa Mungu, akikushika na bangi baba yake lazima akufunge. Hamjaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema maagano yamefungwa na ahadi na viapo. Hivi ni Yesu, mmesikia lile neno Waswahili wanasema mtoto polisi anamshtaki mama yake aliyemsomesha kwa gongo. Yaani mama umemsomesha huyo mtoto kwa gongo, mtoto wako akienda tu kule akaapa siku ile. Vile viapo wengi wanajua wanaapa tu hivi ovyo ovyo, na kwambia ni agano wanafunga na Mungu, ni maagano kabisa, na ndani yake kuna ahadi. Sasa wewe unataka leo ujifungie maagano mbalimbali na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, au kutengeneza viapo kati ya wewe na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Jifunze kutumia sadaka ya ahadi. Ndani ya sadaka ya ahadi kuna viapo. Ngoja nikuonyeshe mstari. Nilitaka kukimbia kidogo, lakini tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Biblia yako kutoka kitabu kile cha Hesabu sura 30 mstari wa kwanza na wa pili. Hesabu sura 30 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi. Tumepata Hesabu sura 30 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, kama hujapata wewe andika. Kama ukuja na daftari kuanzia wiki ijayo, jifunze kwenda ibadani na daftari na kalamu na biki, ikibidi na mfuto, kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwanafunzi, bila wewe ni mwanafunzi wa ajabu. Uendagi darasani na biki, uendagi darasani na daftari, alafu unakutana na mwalimu anaitwa Roho Mtakatifu, nafikiri atakuacha hivi. Wengi wakitoka ibadani wanachapa, alafu hawajui. Kama ulipokuwa unasoma shule kipindi kile, huwezi kuwa na ujasiri wa kwenda kwa mwalimu wa hesabu, huna daftari, huna biki, unafikiri mwalimu anakuacha vipi? Lazima ule fimbo kwanza ndio unasema alete na baba yako. Na Roho Mtakatifu kama teacher, akikaa na mimi kama teacher ananifundisha biki kweli. Ngoja niwaambie leo, inua kichwa. Mimi ni mwalimu. Kuna siku unasimama alafu unashika Roho Mtakatifu anakuambia, waambie hao na wachapa leo kwa sababu hawajabeba daftari, hawajabeba biki. Kwa sababu ni wanafunzi wasio na nidhamu. Sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Sione, sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Hivi mwanafunzi si ana sifa? Wewe ni mwanafunzi umekuja hapa huna Biblia ambacho ndio kitabu. Hata Agano Jipya tu tunaita bastola, kwa sababu hili tunaita kongolo. Yaani hata kabastola tu umeshindwa kubeba. Wewe ni mwanafunzi kweli? Unajua kusoma na kuandika. Alafu unasema nataka kwenda mbinguni. Subutu. Mimi sitaki niwadanganye. Subutu, subutu. Mwingine anasema nitashika kichwani. Okay. Vita yetu ni kubwa kweli. Ukitoka tu pale shetani kaiba kila kitu. Mimi nitakusomea mistari mingi hapo. Usipoandika huwezi. Na kuiweka kichwani sio kweli. Lazima uandike, ukifika nyumbani unapitia notisi zako. Ufalme mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Sio hivi tunavyoenda hivi. Asikudanganye mtu kweli. Haya, turudi kwenye Biblia sasa. Hesabu sura ya 30 mstari wa kwanza na wa pili. Kama kichwa chako ulikuwa unakielewa, kamata sana hii. Na siku nyingine nikufundishe kuandika. Unaweza kukuta umesahau huku nimesema mlango wa ngapi. Siku nyingine ukitaka kuandika vizuri unafanya hivi. Nikisema Hesabu sura 30 mstari wa kwanza na wa pili, huanzi kuandika kitabu cha Hesabu. Unaanza kuandika 30 mstari wa kwanza na wa pili, alafu unachungulizia kwa mwenzako Hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utasahau tu. Nikisema Hesabu sura ya kwanza mstari wa ngapi na ngapi utasahau. Wewe nenda tu ukitaka kushika haraka. Mtumishi akisema Hesabu sura 30 mstari wa kwanza na wa pili, wewe andika 30 mstari wa kwanza na wa pili, alafu ndo unaanza kusikilizia. Kwa sababu huyu wa kwanza aliyeandika Hesabu lazima 30 mstari wa kwanza na wa pili Mwanafunzi mjanja anachunguliziana. Biblia inasema hivi: kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloniagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Kumbuka sadaka hii ni sadaka mtu anaahidi. Wale tulianza nao darasa hili wanajua ni sadaka za midomo. Mtu anamwahidi Mungu, anasema. Sasa unapoahidi au unapoweka nadhiri, Biblia inanifundisha unakuwa unajitengenezea agano, kifungo, tena unafungia nafsi yako. Kwa hiyo ndani ya sadaka ya nadhiri kuna nguvu sana ya kujifunganisha na Mungu katika mambo yako mbalimbali. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, unataka biashara yako hiyo iende na Mungu, Mungu awe sehemu ya hiyo biashara, awe na agano na wewe, patano na kifungo, au niseme ushirika mkubwa wewe na Mungu. Jifunze kwenye hiyo biashara yako kumwekea nadhiri au ahadi. Baba Mungu, katika jina la Yesu anaitika, na mimi ninakuja mbele za uso wako leo, ndiyo ninahitaji uwepo wako kwenye biashara yangu. Mungu atakufundisha, sawa mwanangu, ninakuwekea nadhiri katika biashara hii, utakaponifanikisha kwa asilimia kadhaa, mimi nitakuwa nakupa asilimia kadhaa. Kwa mfano, unaweza ukamwahidi Mungu utoaji wa zaka kinadhiri. Unanisikia? Yaani unamwambia Mungu katika jina la Yesu, ndio mimi katika biashara hii chochote utakachonipa nitakuwa nakutolea fungu la 10. Ile inaitwa fungu la 10, lakini ni fungu la 10 la kiahadi. Mfano, twendeni kwenye kitabu cha Mwanzo sura 28, haraka haraka, Mwanzo sura 28. Uone hii fungu la 10 tunaita fungu la 10 la kiahadi, ambalo ndani yake limetengeza mkataba au agano kati ya Yakobo na Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura 28. Mwanzo sura 28, takusomea mistari michache uone. Mwanzo sura 28. Anzia ule mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Mwanzo sura 28 mstari wa 20 mpaka 22 anasema, Yakobo akaweka nadhiri, kwa lugha nzuri ahadi. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami. Wote tusema akiwa pamoja nami. Tuko wengi, sema akiwa pamoja nami. Aya, anasema akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Hiyo nadhiri. Na jiwe hili ninalolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Hiyo ni nadhiri. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hiyo ni nadhiri, ni sehemu ya 10 ya kinadhiri. Kama Mungu utakuwa pamoja nami, hebu wote tuseme kama Mungu utakuwa pamoja nami. Wapi? Katika maisha yako, katika biashara yako, mimi ninakuwekea nadhiri, nitakupa sehemu ya 10 katika kila utakalonipa. Wengine wote watakuwa wanatoa fungu la 10 na wewe utakuwa unatoa fungu la 10, lakini fungu la 10 la kwako liko tofauti na wengine. Wengine wanatoa fungu la 10 kwa sababu wameambiwa na madhabahu watoe fungu la 10. Wewe utakuwa unatoa fungu la 10 kwa sababu wewe ndio umemwambia Mungu kinadhiri kwamba nitakuwa nakupa fungu la 10. Kwa hiyo lazima pale Mungu atatengeneza kati ya wewe na yeye agano, kwa sababu umepatana naye, umemwekea nadhiri, umejiwekea kifungo au kiapo ya kwamba mimi katika kila pato utakalonipa nitakupa fungu la 10. Kwa taarifa yako, mtu wa design huwezi kushindana naye. Inua kichwa. Kwa taarifa yako, mtu wa design huwezi kushindana naye. Kwa nini? Kwa sababu biashara yake iko pamoja na Mungu. Wote tuseme iko pamoja na Mungu. Maanake wamepatana na Mungu, ana sehemu anayochukua pale. Watu wanao huwezi kushindana nao, na wengine nafahamu na wengine nawafahamu. Siku Mungu Vipengele hivi vya sadaka ya nadhiri, namna kutamka na kujitengenezea vifungo na Mungu. Mimi siogopi kumwekea Mungu nadhiri. Watoto wa Mungu wengi mnaogopa, hamtaki kumwekea Mungu nadhiri. Yaani ahadi, unaogopa eti kwamba sasa nikiahidi sitaweza kuondoa. Wewe ni mjinga. Kwa nini ushindwe kuondoa wakati wewe kabisa umeamua kujifunganisha na Mungu? Ukijua hii sadaka huwezi kuogopa. Hata watoto unaweza wazaa kinadhiri, nimewafundisha. Kila kitu unaweza kukitengenezea mfumo wa kinadhiri kikakaa mfumo wa patano wewe na Mungu. Unaweza kwenda shambani kwako leo, nataka shamba hili nifunge agano na Mungu kwenye shamba langu, na kwenda shambani na kanyaga lile shamba lote, huku ninasema ninaweka ahadi fulani kwamba Mungu, katika hili shamba ambalo umenipa mimi, nakuahidi kabisa utakaponibariki kwenye hili shamba, hakika nakuambia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nitakuwa nakupa gunia mbili kila mwaka kutoka hapa shambani. Gunia zile mbili, nikwambie ukweli, zitakusaidia kukutengenezea kifungo, agano, patano na Mungu. Mungu akiangalia ile shamba anajua ile shamba la kwangu. Kwa nini? Kuna gunia mbili zangu hapa. Mwambie wenzako, namuelewa mwalimu sasa. Wenzio watakosa mvua, wewe mvua inanyesha. Ndivyo watakatifu wametembea kwenye Biblia. Ndivyo watakatifu wametembea kwenye Biblia. Walijifunza sana kumwekea Mungu nadhiri. Walikuwa wanamwekea agano. Ngoja nisogee mbele nikuonyeshe nguvu ya saba haraka haraka. Nguvu ya saba iliyofungwa ndani ya sadaka hii ya nadhiri. Ukiwa ni mtu ambaye unamtolea Mungu sadaka ya nadhiri kwa mdomo na unatekeleza. Andika nguvu ya saba. Ukikusudia kumtendea Mungu kitu, nadhiri au ahadi, fahamu hakuachi. Andika nguvu ya saba. Ukikusudia kumtendea Mungu kitu, ahadi au nadhiri, fahamu hakuachi. Nitazungumza kwa ufupi, alafu tuombe twende nyumbani ili tuwahi mchana tumalizie sasa. Nisikilize. Wewe unataka Mungu asikuache katika maisha yako, au kwa lugha nzuri akupe maisha marefu. Sema anipe maisha marefu. So sema anipe maisha marefu. Unataka Mungu akupe maisha marefu? Ngoja nikupe akili. Mtu anayejua namna ya kutembea na Mungu kwenye eneo la kumwahidi vitu, watu wa design hiyo hawafi mapema, Mungu hawaachi au hawatupi au hawafi mapema, wanakuwa na siku nyingi za kuishi. Nitakupa mfano hai. Hebu ngoja tuende polepole. Unataka leo hii Mungu asikuache au Mungu akupe maisha marefu, akuachie uishi duniani. Jifunze kumwekea nadhiri mbalimbali, kwa sababu Mungu ana tabia ya kukihitaji kile ambacho wewe umemwambia utampa. Hawezi akaruhusu ufe mapema wakati hicho kitu hujampa. Haleluya. Sioni haleluya. Au ngoja niwaulize nini swali wenyewe. Kuna watu wawili. Kuna mtu ni kaka yako kabisa, kaka yako. Nianze na wamama. Huyo mtu ni kaka yako kabisa. Wewe ukapata mtoto tena, bahati mbaya utundu utundu, mimba hii ukapata mtoto. Kaka yako anakuja, anakuahidi, anasema, kwa kuwa tulikuwa tunakukataza wewe utulie, usikii. Sasa umezaa huyo mtoto, huyo mtoto hatutamtunza. Ni maisha yako wewe, usije ukatusumbua. Ile ni ahadi. Wala hatutamsomesha, hiyo ni ahadi. Wala hatutafanya jambo lolote. Unanisikia? Unalia tu. Alafu anatokea jamaa. Wewe jamaa sio ndugu yako, lakini amekuonea huruma, anakuwekea ahadi, anasema mimi nakuahidi mtoto wako akimaliza darasa la 7 tu mlete kwangu, tamsomesha mpaka atakapofika mwisho. Kama ni mwisho ni wa PhD, ni daktari, ndio mwisho wake, mimi nitamsomesha hapa. Alafu siku moja Mungu anakuja anakwambia, kaka yako natakiwa nimuue leo, na yule aliyekuahidia kukusomesha mtoto inatakiwa naye afe leo. Ni nani anaombewa aendelee kuishi? Swali rahisi tu. Alafu usijifanye umeokoka sana kuliko Biblia, na usijifanye umeokoka sana unampenda sana kaka yako. Hivi tuseme ule ukweli, huyu ni blaza kabisa, tumbo moja mnaofuatana, kakuahidi, kaweka ahadi nadhiri kabisa kwamba sisomeshi mtoto wako wala nyumbani kwangu sitaki, huyu sio kabisa mjomba wangu. Hapo anatokea mtu baki tu anasema mimi hamna shida, wewe amalize darasa la saba, niombee tu kwa Mungu, akimaliza la saba mlete. Alafu anakukumbusha mara nyingi kwamba akimaliza la saba mlete. Anaendeleza, wewe pigana hapa. La saba tu akimaliza mlete. Alafu wote wanatakiwa wafe na corona. Wako ICU wanapumulia mashine ya oksijeni. Nani anaombewa sana? Blaza au yule aliyesema darasa saba mlete? Manake yule humwachi, si ndio? Si waone jamani, si ndio? Ndivyo hivyo hivyo na Mungu alivyo. Mungu amekuumba wewe kwa mfano wake, kwa sura yake. Yaani nikueleze, unachowaza anafikiri, kinachokukasirisha na anakasirika, kwa sababu ametuumba sisi tulivyo, na yeye ndio yuko hivyo. Kama wewe kuna vitu unavitamani vizuri, na yeye ndio huyo, usifikiri atamani vizuri. Watoto wa Mungu hatujui. Hii sadaka ina nguvu sana. Unapomwahidi Mungu kwamba Baba Mungu katika jina la Yesu, Mungu anasema hebu malaika acha kelele, acha, acha nini? Kuna ahadi inatoka huko. Wapi? Tunduma. Na mtoto anatoa ahadi. Anasema hivi, eti atakujengea nyumba. Si uliona Yakobo alimwahidi Mungu wakati ule Yakobo yuko fuka fuka, alimwambia hili jiwe nalo liwekea mafuta hapa, mimi nitakujengea nyumba. Ile ni nadhiri, ni ahadi. Mungu hakumwacha Yakobo mpaka atimize ahadi yake. Hata alipokaa kule alimfuata akamwambia, nishakubariki sana, kanijengee nyumba. Biblia inafundisha akarudi, hakwenda Betheli, akakaa mahali. Mungu akamtokea akamwambia wazi kabisa, nataka ukanitengenezee madhabahu kule Betheli ulikoniwekea ahadi. Mungu hakuachi. Ukimwekea ahadi na ukawa serious, hakuachi. Hakuachi. Hii ni sadaka nzuri kweli. Kwa hiyo ngoja niwafundishe hekima. Unataka Mungu atembee na wewe mwaka 2001 wote, na mwaka 2002 ikianza, Mungu atembee na wewe, usife mapema. Jifunze kila mwaka unapoanza, mwambie Bwana, katika mwaka huu mimi nakujengea nyumba. Ahadi yangu iko hivi. Nimeona pale kanisani pako hivi na hivi na hivi na hivi. Tengeneza uchumi wangu mzuri. Mimi nakuahidi Bwana, nitaenda kuweka 1 2 3 4 5. Wale tuliokuwepo mara ya kwanza nilisema sana, angalieni rangi ya kanisa lenu. Mnakaaje kwenye rangi ya namna hii? Inua kichwa, angalia hiyo rangi ya kanisa lenu. Hujui ni nyeupe, hujui ina kutu. Angalia. Hivi mmekosa hata kutengeneza stendi za kuwekea hizi stendi za kisasa, sio yale mastendi ya ajabu ajabu yanachomelewa na zipo stendi za kisasa. Ikisimama ile stendi pale, hata mtu akija kanisani anaokoka tu kwa kuangalia stendi. Na hapa hekima kidogo ya namna ya kumfanyia Mungu nini? Nadhiri zipo nyingi tu, unaweza ukaweka kama Mungu katika jina la Yesu, mimi nimekuja nini nadhiri nini, mimi nitaweka nadhiri ya 1 2 3 4 5 mwaka 2001. Mungu linda uhai wangu, linda uzima wangu, nisaidie kwenye biashara zangu, nimalize kile kitu. Mungu akikuona full time, akili zako na mawazo yako unatafuta hela ili utimize ile ahadi. Mungu sio dhalimu, nakwambia, atakutimizia na atakupa maisha marefu, hakuachi. Haleluya. Swali, haleluya. Wangapi wameelewa hiyo kweli? Unataka Mungu asikuache? Mwekee nadhiri za namna hii. Na ngoja nikupe. Unaposoma Biblia unagundua Mungu katika Siku tunazoishi ni za mwisho. Anatafuta sana watu ambao watakuwa wanajitoa kwa ajili ya kumtumikia yeye. Hebu sema kumtumikia Mungu. Na unapoanza kumwekea Mungu nadhiri ya kumtumikia, haleluya, wote macho yenu yako kule, naomba niangalie mimi. Unapoanza kumwekea Mungu nadhiri ya kumtumikia, hebu sema kumtumikia, kwa sababu unaweza kumtumikia Mungu kinadhiri, okay? Yaani unamwahidi kwamba Mungu, mimi nitakutumikia, naweka ahadi nitakutumikia. Sasa kuna mifumo ya namna ya kumtumikia Mungu. Mfumo wa kwanza, unaweza ukaanza kumtumikia Mungu kwa mali zako. Tunasema mali za kinadhiri. Hebu andika mali za kinadhiri, mali za kinadhiri, andika hivyo, mali za kinadhiri. Hiyo mali ya kinadhiri inakuwaje? Iko hivi, unajipanga na Mungu, tena wewe na familia yako ikibidi, unamwambia Mungu, mimi nitakutumikia. Mwingine anasema kivipi? Hivi hamjasoma Biblia? Yoshua aliwaita Wayahudi hapa akaweka nadhiri, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Utumishi wa namna ile tunaita utumishi wa kinadhiri. Ni ahadi ambayo mtu anatoa, anamwambia Mungu kwamba atamtumikia Mungu yeye na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Swali, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza sema mimi siwezi kuhubiri, mimi siwezi kufundisha, mimi siwezi hata kuomba. Okay, tafuta ile eneo. Unaweza ukaanza kuzifanya mali zako kuwa ni mali za kinadhiri, eneo la kumtumikia Mungu, kwamba Mungu, mimi naomba pitisha mali kwangu. Utakapopitisha mali kwangu, mimi nitakachokuwa nafanya ni kukujengea wewe nyumba yako. Na Mungu niwaambie, akigundua huyu mtu ndani ya moyo wake yuko serious, ameweka nadhiri, ahadi ya kwamba mali yake atakapokuwa anapata ni sehemu ya utumishi wa Bwana. Mimi nakwambia Mungu ataanza kupitisha mali kwako. Naona kwenye Biblia wazi kabisa kuna watu wamemwahidi Mungu kabisa. Mmoja ni Mfalme Daudi. Ngoja nikuonyeshe. Daudi alimwahidi Mungu kumjengea nyumba. Twende kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Kuna mtu anasema naye, unatafuta mtaji, inua kichwa. Unatafuta mtaji, unatafuta Mungu akuboost kwenye biashara. Jifunze haya ninayokufundisha. Angalia Mfalme Daudi alitembea na Mungu, na ndio maana Mungu alimpenda Daudi. Wakristo wengi hatujui kwa nini Mungu alimpenda Daudi. Hebu ngoja tusubiri kidogo, ngoja niangalie uso. Mungu, Biblia inasema alimpenda sana Daudi. Sana. Kwa nini alimpenda Daudi? Alisema nimeuona moyo wake. Moyo wa Daudi ulikuwa na sifa hizi. Ndio hizi naenda kukuonyesha. Alikuwa anajiwekea nadhiri kwa Bwana. Kasome Biblia unagundua hata Zaburi, Daudi aliweka nadhiri nyingi sana kwa Bwana. Sana. Alikuwa anamwahidi Mungu vitu vingi. Daudi alikuwa jeuri. Msifikiri Daudi alikuwa mpole kama sisi tunavyofikiri. Msome Daudi kwa sura ya 2, alikuwa jeuri kweli kweli. Yaani Daudi alikuwa jeuri, mbabe alafu. Watu wengi wanafikiri Daudi alikuwa anatembea kama warokole wa siku hizi wajinga jinga, analia kutoka asubuhi mpaka jioni. Daudi alikuwa mbabe. Kuua mtu Daudi ni sawa tu na kuua nzi. Alikuwa ogopi. Pengine mpaka Daudi aliweka nadhiri ya kumjengea Mungu nyumba. Mungu alimwambia utajenga wewe mwanangu, hiyo nadhiri nimeipokea, lakini mikono yako ina damu, umeua wengi. Kwa hiyo itabidi aje ajenge mtoto wako. Yaani huyo ndio Daudi naye kufundisha, ambaye moyo wa Mungu ulimpendeza, lakini alikuwa na damu mikononi, wewe acha kabisa, mpaka Mungu mwenyewe aliogopa asimjengee madhabahu yake. Kuoa kwa Daudi tu alioua wanaume 200 ndio kutoa mahali. Masomo ya Biblia anajua. Sauli alimtega akamwambia hivi, unataka uoe mtoto wangu? Akasema ndio. Akasema nenda katafute govi za Wafilisti 100 uniletee. Biblia inatuambia yeye hakupeleka 100, alipeleka 200. Huyo ndio Daudi. Aliwatairi wale jamaa bila ganzi. Sijui mnanielewa. Huyo ndio Daudi. Msifikiri Daudi alikuwa mzembe mzembe.
Biblia, sisi tunasomaga tu hivi, hatutafakari. Daudi alikuwa mbabe. Alafu jamaa akachukua mpaka mke wake wa yule jamaa. Huyo ndio Daudi. Daudi siku moja aliona mwanamke akampenda. Unajua alifanya? Alichukua yule mwanamke alafu akaua mume wake. Huyo ndio Daudi. Lakini Mungu anasema alimpenda. Umejiuliza swali, anampendaje mtu mwenye sifa za namna hii? Mungu alianza kumfundisha Daudi alivyokuwa. Moyo wa Daudi ulikuwa ndani yake umebeba sana upendo wa kumpa Mungu vitu. Yaani Daudi anatamani kila kitu ampe Mungu. Alijiwekea nadhiri nyingi. Sasa nikuonyeshe moja ambayo ndio natamani na wewe ukitaka anza. Sisi tunasema tufanikiwe kiuchumi. Kwa nini? Jifunze kutumia mali yako kama sehemu ya utumishi na ukaiweka kila ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hakuachi. Anasema hivi, turudi sasa Samueli wa pili mstari wa 2 mpaka wa 7. Anasema ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku linakaa ndani ya bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako. Hebu sema, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yupo pamoja nawe. Ikawa usiku huo neno la Bwana likamfikiria Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yoyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hukunijengea nyumba ya mielezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuweka pamoja nawe, nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Na kama ilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia kwamba atakujengea nyumba. Angalia hiyo ahadi. Mungu anamwahidi Daudi atamjengea nyumba. Kwa nini Mungu anasema atamjengea nyumba Daudi? Ilianzaje hii story? Hii story ilianza hivi. Angalia Daudi kwenye moyo wake aliamua kujitengenezea nadhiri ya kumjengea Mungu nyumba. Sema nadhiri ya kumjengea Mungu nyumba. Tuko wengi sana, sema ahadi ya kumjengea Mungu nyumba. Daudi alikaa kwenye nyumba yake ambayo Biblia inasema ilikuwa ni nyumba nzuri na alikuwa amestarehe. Akamwita nabii akasema, kwa nini nyumba ya Mungu inakaa vile? Mimi naahidi nataka kumjengea Mungu nyumba. Usiku ule ule Mungu akamtokea yule nabii akamwambia, nenda kamwambie Daudi, nimeona moyo wake. Hebu sema moyo wake. Moyoni mwa Daudi alijitengenezea nadhiri ya kumjengea Mungu nyumba, na akaisema kwa kinywa kwa nabii kwamba mimi ninaona nitamjengea Mungu nyumba. Haiwezekani nyumba ya Mungu awe anakaa kwenye mapazia kule na mahema, mimi nitakujengea. Mungu aliposikia ule moyo wa Daudi, alipoona ile ahadi ya Daudi, alipoona nadhiri ya Daudi, akamtuma nabii, nenda kamwambie Daudi, kwa kuwa amewaza na amesema anataka kunijengea nyumba, kaahidi anataka kunijengea nyumba kwa kupitia mali yake, kwa kupitia nafasi aliyonayo, nenda kamwambie mimi nitamjengea nyumba. Inua kichwa, Daudi alikuwa na nyumba. Hebu sema alikuwa na nyumba. Alipoweka nadhiri ya kumjengea Mungu nyumba, Mungu akaamua na yeye kumjengea Daudi nyumba. Fikiria, Daudi anayo nyumba, lakini Mungu amefurahia ile nadhiri aliyoiweka Daudi, anamwambia nitakujengea nyumba. Maana nyumba ambayo Mungu atamjengea Daudi ni bora kuliko ile aliyokuwa nayo kwanza. Wazo la Daudi ni kumjengea Mungu nyumba, lakini Mungu anapoangalia anagundua Daudi anayo nyumba, lakini kwa kuwa yeye ameweka ahadi atanijengea mimi nyumba, na mimi nitamjengea nyumba. Haleluya. Siwaoni haleluya. Muulize jirani yako, una nyumba ngapi? Siwaoni, muulize una nyumba ngapi? Wewe unaweza kuona una nyumba wakati Mungu anaona huna nyumba. Una kiota. Hamjaelewa. Ukinielewa hapa utapenda hiki ninachokueleza. Daudi anayo nyumba, amekaa kwenye nyumba yake, amestarehe. Hebu sema amestarehe. Ndani ya moyo wake akajitengenezea nadhiri, ahadi. Haiwezekani nyumba ya Mungu ikawa inakaa namna ile, mimi nitamjengea Mungu nyumba. Mungu akamwambia, kamwambie Daudi, kwa kuwa yeye amewaza kunijengea nyumba na anasema atanijengea nyumba, anaweka ahadi ya kunijengea nyumba, na mimi nitamjengea nyumba. La pili akamwambia hivi, kamwambie nitampatia jina. Hebu sema nitampatia jina. Na kufundisha nguvu iliyobebwa kwenye sadaka ya ahadi ni kubwa. Unapomwahidi Mungu kumfanyia mambo ya kiutumishi, kwamba nitakujengea nyumba, nitawezesha utumishi, anasema nitampatia jina. Unafahamu kukupatia jina maana yake Mungu kuliinua jina lako. Muulize mwenzako unaitwa nani? Siwaone, muulize mwenzako unaitwa nani? Mimi niko darasani hapa. Muulize mwenzako unaitwa nani? Hilo jina lako hata mtaa wa pili pale wanajua kuna fulani anaishi hapo. Niseme nisiseme? Siwaone, niseme nisiseme? Fuatilia maombi ya watoto wa Mungu wewe. Baba Mungu nikuze, nitukuze. Sasa mimi nakupa akili. Unataka Mungu akukuze, unataka Mungu akutukuze. Simple. Nenda kwenye sadaka ya ahadi. Hakuachi, nakwambia. Utakapomwambia Mungu mimi nataka kukujengea nyumba, katika nafasi ulionipa ya mali yangu, katika nafasi ulionipa uchumi wangu, katika nafasi ulionipa mimi ya utawala hapa Tunduma, mimi inawezekana nikawa ni mwenyekiti wa mtaa. Hii nafasi nitatumia kukujengea nyumba. Na kuahidi Bwana, utakaponipa udiwani, mimi nitakujengea nyumba. Utakaponipa ubunge, mimi nitakujengea nyumba. Utakaponipa nafasi Bwana ya kumiliki fedha yako nyingi, mimi nitakujengea nyumba. Mungu akiuona moyo huo, lazima kuinue, hakuachi. Akamwambia nitakuinulia jina, nitakupatia jina. Mimi napenda Mungu anipatie jina. Sijui wewe unaitwa nani? Naitwa John. Okay, wakina John wako wengi, lazima John ile wewe uende juu. Wanaume wote mlioko hapa, mwanaume aliyeumbwa mwanaume aende kama mwanamke hivi hivi. Wanawake wanaenda hivi hivi, wanapokuwa hivi hivi. Wanawake, wanaume tunaenda hivi. Ndio maana hakuna mwanaume anayefurahia mwenzie aendelee. Kwa taarifa yenu, kila mwanaume ni kichwa, anataka jina lake liende juu. Wengine hawaelewi. Nenda kwenye kikao cha wanaume ndio utajua mwenyekiti ni nani na katibu ni nani, na utawajulia wapi. Kikao cha wanaume unajua wakati yule ndio mwenyekiti, yule katibu, yule mwekazi, unajulia wapi? Wakianza kuzungumza nidhamu hiyo ya kulinda meza, akizungumza mtu kule, mwenyekiti hakumpa mkono. Mwenyekiti lazima amwambie, hey, meza iheshimiwe. Kikao cha wanaume, meza iheshimiwe. Kwa nini unasema wakati sikukupa mkono? Ah, ndio nilimuona kule. Sasa nani wewe eleza? Sasa yeye alikuwa kule nini na nini? Sasa jamani, meza iheshimiwe. Nenda kwenye kikao cha wanawake. Hujui mwenyekiti ni nani? Katibu ni nani? Hata ajenda haziishangi za wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa pale mwenyekiti akisema hivi, mama nani leo hajaja? Mmoja anaitikia hapa, nimekutana naye sokoni.
Zizimwe. Kuna umeingia kwenye kikao, yupo king kichwa, lazima uzime simu. Na anawaambia wazi kabisa, hey, jamani tuko kwenye kikao, hebu zimeni simu zetu. Mama huyu anaongea kwenye, niko kwenye kikao, mwingine anasema tunamalizia sasa hivi. Wewe unaitwa nani? Unakubalije Tunduma hii waitwa wanaume wengine wanaume, alafu wewe uko huko tunaona kubali? Yesu hajakaa vizuri ndani yako. Ngoja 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 nijaribu tena. Mwanaume yeyote anaenda hivi ni kichwa. Unakubalije anakuwepo mtu ana jina kubwa, alafu unaona tu sawa? Haiwezekani. Tufanyeje? Turudi kwa mtu ambaye anaweza kuinua majina yetu, anaitwa Yesu Kristo. Yesu, mimi nataka jina langu linyanyuke. Kunyanyuka jina maana yake hata ukoo wako utambulikane. Wewe muulize wangapi mnanielewa? Na kufundisha sadaka ya ahadi imebeba nguvu za ajabu. Mungu alimwambia Daudi alipomwahidi kumjengea nyumba akampatia jina. Alafu mwisho namalizia, alinajua alimwambia nitakustarehesha. Nitakustarehesha. Mimi napenda maisha starehe, sijajua wewe. Nakusubiri wewe ufunika macho. Nataka nikuulize maswali ukiwa umefunika macho. Swali langu la kwanza. Mwaka huu 2001, huu ni mwezi wa tatu, tuna miezi 7 huko mbele yetu tukate mwaka. Katika dunia iliyojaa mauti, watu wanakufa kuliko zamani, wanakufa hata ambao hatukuwategemea. Ili Mungu akuvushe hii miezi 7, umemwekea ahadi gani tokea Januari? Nakuuliza wewe ukiwa umefunika macho. Ninyi hapa kanisani mna bahasha za ahadi. Hivi kweli umeshindwa kumwahidi Mungu chochote kile? Umeshindwa kweli hata kuwapa watoto wako hiyo bahasha na ukawabusti kwamba wewe ahidi kiasi fulani, wewe ahidi nitakusaidia. Umeshindwa kweli? Na washauri, na moja ya toleo ni ahadi utakachomfanyia kwa mwaka mzima. Kama ulikuwa haujaahidi kitu hapa kanisani kwenu kwa ajili ya kumtolea Mungu, tuna miezi 7. Na kushauri leo ahidi, wala usiogope. Hata ukimwahidi ndio unamwahidi. Mwahidi Mungu, mwaka huu nitakutolea 50,000. Miezi 7 kweli utashindwa kupata 50,000? Miezi 7 kweli? Hamteni. Zipo bahasha za ahadi. Wengine wanatengeneza fomu za ahadi. Kunaweza kuwa na ahadi ya jengo, kunaweza kuwa na ahadi mbalimbali ya imani. Katika haya 7 niliyokueleza kwamba nikimwahidi Mungu atanitendea 1, 2, 3, na nitakapotoa ile sadaka yangu ya ahadi nitakutana na 1, 2, 3. Kuanzia sasa mtengenezee kiu, hamu, shauku ya kukutolea. Na muombea Bwana amtimizie yale aliyoyaahidi akapate kuyatoa. Watengenezee watoto wako ambao watakuahidi leo kwa ajili ya mwaka huu 2021 ahadi zao ambazo e Bwana kwa utaratibu wa kanisa wamepewa. Mungu ninawaombea kawatengenezee wepesi.
Anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mweka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.